Jambo la kwanza kabisa ambalo lililopelekea Yesu Kristo kuitwa Mungu linapatikana katika Injili ile ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo neno ni Mungu, na neno linalozungumzwa hapa ndilo hili linaitwa Kristo, ambalo ukisoma mstari wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hivyo hili neno linalozungumzwa katika Yohana 1 mstari wa 14 alilolishuhudia Yohana Mbatizaji ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu ndiye Kristo, Yesu yule Mnazareti ndiyo Kristo, na Kristo ni neno na neno ni Mungu, basi Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Hizi ni hesabu za logic. Yaani kuna hesabu zinaitwa logic. Yaani haya mambo ni logic ndio imetumika katika masuala ya Mungu. Basi. Kwa hivyo mtu yoyote sasa anayetaka kusema Yesu si Mungu atueleze neno ni nini. Neno ni nini? Yaani tunaposema neno ni Mungu tunamaanisha nini? Tukijua neno ni nini na Mungu ni nini, kwa sababu hili neno ni roho, hili neno ni roho, neno ni roho. Kwa nini? Kwa sababu maneno neno la Mungu linasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa hivyo neno la Mungu ni roho. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa sababu Mungu pia ni roho. Sura ile Yohana 4 mstari wa 24. Unatokaje hapa? Unatokaje kumkonvinsi Mkristo dunia nzima kwamba Yesu sio Mungu? Kwa idea hii. Idea namba 1. Twende kwenye idea namba 2 inayofanya Wakristo. Kwa hivyo ili na hii imesababishwa na watu kutokujua roho ni nini. Roho ni nini? Yaani tatizo la dunia ni hiki kitu kutoeleweka. Hawauelewi uumbaji wa Mungu unaitwa ex nihilo. Soma hichi kitu ndio utajua roho ni nini. Nitakuja kueleza lakini nakudokezea kidogo. Kuna kitu kinaitwa creation ex nihilo. Nitakuja kuyaeleza baadaye hayo mambo mazito tutakapoingia hapa. Hapa ndipo mwaka 325 Ibilisi laana za Mungu zimwendee alipoingiza Utatu Mtakatifu hapa. Na huu mchezo Wanaisea ndio walioufanya kwenye Qur'an, kwenye Uislamu wakati wa vita vya msalaba. Mchezo ule ule, kikao kile kile cha Nicaea mwaka wa 325 ndicho kilichosababisha kuwepo na vita vya msalaba kati ya Roman Catholic na Waislamu. Mpaka leo Waislamu hawaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Yaani shetani ni hatari, lakini Mungu atatusaidia katika darasa hili. Wewe kuwa mvumilivu tu, ufuatilie, utaelewa. Kwa hivyo tatizo kubwa la kusema Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu ni neno lililovaa mwili, na neno ni Mungu, na neno ni roho, na roho ni Mungu. Sasa roho ni nini? Kwa sababu mwanadamu ni roho, malaika ni roho, neno la Mungu ni roho, na Mungu mwenyewe ni roho. Who is God? Sasa kuchomoka hapa mpaka tupate jibu la roho ni nini, ilitoka wapi, imeumbwaje, what is the nature of the spirit? Kama huu mwili wa mwanadamu umetoka mavumbini, mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Roho je ni nini? Imetoka wapi? Tukijua hilo Ndipo tutakuja kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ila sio Mungu. Sababu ya pili mpendwa, inayowapelekea Wakristo wote duniani ambao ni Trinitarian, wale wanaoabudu katika Utatu Mtakatifu kumuita Yesu Mungu. Sababu ya pili, ameitwa Mungu mkuu katika Agano la Kale na ameitwa Mungu mkuu katika Agano Jipya. Wewe unakataaje Yesu sio Mungu? Hebu tusome haya maandiko. Isaya 9 mstari wa 6 unasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. The government system will be upon his shoulder. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hivi kwa maneno haya unakataaje kwamba Yesu sio Mungu? Hapa ataitwa Mungu mwenye nguvu. Isaya anasema Yesu Kristo ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nyinyi mnakujaje kukataa kwamba Yesu sio Mungu? Haya, tunakwenda katika Isaya 7:14. Isaya 7 mstari ule wa 14 unasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Kwa hivyo jina la mtoto atakayezaliwa na bikira ataitwa Emmanuel kwa mujibu wa Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14. Sasa tunakwenda kwenye Injili ya Mathayo ili tujue maana ya hili neno Emmanuel ni nini. Emmanuel maana yake ambalo ndio jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 23 unasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel. Ya Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo Yesu Kristo alivyokuwa duniani ni Mungu alikuwa amevaa mwili, akaamua kujidhihirisha kwa wanadamu kupitia mwanadamu aitwaye Yesu. Kwa hiyo Mungu Jehova ambaye anaabudiwa, aliyeumba, aliamua kuvaa mwili akawa pamoja na sisi, anatembea. Hapo ndipo palipo na point kubwa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Unatokaje kwa pointi hiyo? Lakini Paulo anasema katika Titus, katika sura ya pili mstari wa 13, sura ya pili mstari wa 13, tukilitizama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama Isaya alisema ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, wewe unawezaje kutuambia kwamba Yesu hakuwa Mungu? Yote haya yanasababishwa na ile kitu inayoitwa kipawa ya Mungu aliyokuwa nayo Yesu, inayoitwa neno, ambalo ni neno au Kristo. Hili neno hili ndilo linapelekea haya yote yaweze kuzungumzwa na Yesu kuitwa Mungu, kwa sababu watu hawajui roho ni nini. Kwa hivyo ili uambie nini maana ya Mungu mkuu, nini maana ya kuitwa Mungu mwenye nguvu, mpaka uanzie hapa. Chimbuko liko kwenye roho ni nini, neno ni nini, Kristo ni nini. Ndio nilikuwa nazungumzia mambo ya artificial intelligence. Yaani Mungu aliumba mwanadamu, ameumba kiumbe kinafanya shughuli zote kama mwanadamu. Yaani Yesu, Mungu alimpa mamlaka ya kufanya kila kitu katika dunia. Watu wakamuita Mungu. Kama sisi leo kompyuta tumezipa uwezo wa kufanya kila kitu, Tunaingiza data katika kompyuta, tunakimbilia saizi kitu kinaitwa artificial intelligence. Lakini kompyuta haitakuja kuingiliana na kompyuta nyingine ilete kompyuta ya tatu. Mimi nimesoma computer science. Nimesoma artificial intelligence mwaka wa 3. Sasa haya mambo haya, kompyuta haitakuja kuwa mwanadamu hata ifanye nini. Sasa Yesu Kristo kuitwa hivi haimaanishi yeye ndio creator, haimaanishi yeye ni muumba, haimaanishi hivyo hata kidogo. Hukuelewa tu nini maana ya Mungu mkuu, nini maana ya Mungu pamoja na sisi, nini maana ya Roho, nini maana ya neno, nini maana ya Kristo. Tulia hapa, tutaelewa, tujifunze. Hii ni sababu ya pili. Ya kwanza nimesema Yesu kuwa neno, kuvaa mwili, ndio ipelekea Yesu kuitwa Mungu. Sababu ya pili ni namna alivyotajwa katika Biblia, katika kitabu cha Agano la Kale, Isaya alivyomuita na Paulo alivyomuita Mungu mkuu. Mungu pamoja na sisi, Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo haya maneno yanavyozungumzwa na yanavyosoma ndani ya Bible, unatokaje wewe kumwambia Mkristo kwamba Yesu sio Mungu? Wapendwa, sababu ya tatu inayompelekea Yesu Kristo kuitwa Mungu, na waomba wale watu wanaowakatalia Wakristo kwamba Yesu ni Mungu wajue uungu wa Yesu unatokana na nini, alafu wajibu hoja hizi. Sio mtu anasema oh, Yesu alilala, Mungu gani analala? Hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Ndio maana discussion na debate ya Yesu ni Mungu haifikagi mwafaka baina ya Waislamu na Wakristo au baina ya Wakristo na Wayahudi. Kwa sababu gani? Watu hawagusi kwenye kiini cha nini? Cha sababu ya Yesu kuitwa Mungu. Hizi ndizo sababu zinazotajwa na Wakristo wote duniani. Kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Hakuna Mkristo ataenda nje ya sababu hizi nazozitaja hapa. Na ndio maana Yesu akasema roho ya Eliya itatengeneza yote. Sasa umwambia Mungu Mkristo kwamba Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu peke yake, lazima umkonvinsi na umueleze mahala alipopigiwa. Sasa sehemu ya tatu inayopelekea Yesu Kristo kuitwa Mungu ni mwanafunzi wake Thomas alimuita Mungu. Swali, kwa nini Yesu hakumkemea? Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kufa akafufuka, kabla hajapaa mbinguni, aliwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Wakati mmoja aliwatokea wanafunzi wake wakiwa wamekaa pamoja, lakini mwanafunzi wake mmoja aitwaye Thomas hakuwepo. Alipokuja wenzie wanamwambia Yesu katutokea, hakuamini. Akasema kwamba mimi siwezi kuamini mpaka nimuone, nimshike mikono, nichukue kidole niingize katika zile sehemu alizochomwa, aliyopigwa misumari na kwenye ubavu hapa. Baada ya siku kadhaa, siku 8, maandiko yanasema Yesu akawatokea tena wanafunzi wake akiwepo Thomas. Neno la Mungu linasema Yohana 20 mstari wa 28. Yohana 20 mstari wa 28, neno la Mungu linasema kwamba Tomasi akajibu. Kisha akamwambia Tomasi, Yesu akamwambia Tomasi, lete hapa kidole chako uitizame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomasi akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu. Haya ni maneno ya mwanafunzi wa Yesu, na Mungu wangu. Sasa kama mwanafunzi wa Yesu alimuita Yesu Mungu, kwa nini Yesu kama alikuwa yeye sio Mungu asimkemee? Kwa nini Yesu asimkemee? Kwa wale wanaokatalia Wakristo kwamba Yesu sio Mungu, mjibu hoja hizi. Sio mnakimbilia kusema alilala, aliamka, alishikwa njaa. Hizo sio hoja. Hoja ni hizi. Hizi ndizo hoja ambazo zinazojengwa na watu wa Utatu Mtakatifu, Yesu kuitwa Mungu.
Hii ya tatu kwamba mwanafunzi wake alimuita Mungu. Hizi hoja zote tutakuja kuzipitia tena na majibu yake, kwa nini iko hivi. Sababu ya nne, mpendwa, ambayo imepelekea Wakristo duniani kusema Yesu ni Mungu, alijitambulisha kwa jina la Mungu, mimi niko. Yaani Mungu alijitambulisha jina lake alipojitokeza kwa Musa. Wakati anamtuma Musa kwenda kuongea na wana wa Israeli, Musa alimuuliza Mungu, wakiniuliza nani aliyenituma niwaambieje? Mungu akawaambia, mwambie mimi niko amenituma. Tusome katika ile kitabu ile ya Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 unasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hivyo Mungu anaitwa mimi niko, ambayo hilo baadaye lilikuja likawa gumu. Alivyorudi tena akamwambia, basi waambie Yehova. Kwa maana hiyo Yehova maana yake ni mimi niko ambaye niko. Tutakuja kueleza masuala ya jina la Mungu. Yehova ni nini? Tutakuja kueleza hapa tofauti ya Yehova na mimi niko ambaye niko. Tutakuja kuingia hapo siku moja. Mungu atupe tu atupe kibali tuje tuingie hapo. Sasa jina la Mungu alilojitambulisha kwa Musa akimwagiza kwa wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Sasa tunaona Yesu mwenyewe akijiita mimi niko. Tunaona katika situation moja akiwa hekaluni anazungumza na Mafarisayo habari za Ibrahimu, akawaambia Yesu Kristo kwamba Ibrahimu kabla hajawepo duniani mimi nilikuwepo. Mimi niko. Tusome katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asije kuwako, mimi niko. Mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Yaani kile kitendo cha kuambia wale Mafarisayo wale Wayahudi kwamba Ibrahimu kabla hajawapo mimi niko, yani hawakuhitaji tena discussion, walichukua mawe wataka wamtwange. Yesu yule mwanadamu akaona hii ishakuwa balaa, akaenda kujificha. Alijificha hekaluni, alafu baadaye akaondoka pale hekaluni. Mwanadamu yule Yesu alijificha baada ya kuambia watu mimi niko. Kwa hivyo kama Yesu alijitambulisha yeye kama mimi niko, manake ile sauti aliyoisikia Musa aliyokuwa anaongea naye ni Yesu yule. Yesu ni Mungu. Yesu ni mimi niko. Kwa hivyo Musa aliongea na Yesu, Ibrahimu aliongea na Yesu, manabii wote walioongea na Mungu katika Agano la Kale walikuwa wanaongea na Yesu. This is the perception ya Christians, wale ambao wanaoamini katika Trinity. Hii maana yake nini? Jamani, nimezungumzia habari za artificial intelligence. Artificial intelligence na natural intelligence. Yaani Mungu aliingiza kipawa. Hiki kipawa kinaitwa Kristo kwa mwanadamu aitwaye Yesu, ambacho kinaweza kikafanya kazi zote za kimungu. Haikumaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Tutakuja kuyaona, najaribu kuchomekea chomekea tu. Tatizo ni hili neno Kristo kutofahamika. Tatizo ni neno roho kutofahamika. Ndio maana watu wamefikia hatua kwa sababu watu hawajui roho ni nini. Yaani roho ni nini? Kwa sababu Yohana 4:24 Mungu ni roho, na neno ni roho, na malaika ni roho, na wanadamu ni roho, na Mungu naye ni roho. Sasa akataje Yesu mzaliwa wa kwanza asiwe Mungu? Mimi niko. Jamani, msimamo wa watu wote waliofahamu huu mgogoro wa Nicaea Conference ni kwamba Yesu Kristo Si mwana, si Mungu, ila ni mwana wa Mungu. Aliwekewa kitu kinaitwa Kristo, kipawa hiki ni kipawa cha Mungu. Kama sisi tunavyotengeneza kompyuta, lakini kompyuta haitakuja kuwa mwanadamu. Tutakuja kuingia, najaribu kuchomekea kidogo kidogo, tutakuja kuingia kwenye maneno maandiko ili tuweze kujua kwamba kwa nini Yesu anaitwa Mungu. Kuiita mimi niko pale sio sababu. Yaani bado hizi sio sababu za wewe kukuconvince kwamba Yesu ni Mungu. Hujaelewa tu hapa roho ni nini, neno. Kwa sababu haya yote chimbuko lake ni kitu kinachoitwa nature of God. Yaani katika Agano la Kale asili ya Mungu haijawahi kujulikana. Mungu hafanani na chochote. Lakini kwenye Agano Jipya tulipoambiwa, aha, kumbe Mungu ni neno, kumbe Mungu ni roho. Aha, basi Yesu ni Mungu. Trinity ikazaliwa pale. Incarnation, yani Mungu aliincarnate, alipanda kichwani kwa Yesu Kristo kama mzimu inavyopanda. Yaani hii ni upagani huu jamani. Hizi ndizo sababu kubwa nne ambazo wasomi wote duniani wa Biblia wanajenga hoja kwamba Yesu ni Mungu na Mungu ni mmoja katika nafsi kuu tatu. Ni hizi hoja nne. Hoja nyingine ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikitumika kujengea kwamba Yesu Kristo ni Mungu, hizi naziita ndogo ndogo. Zile nne nilizozitanguliza zile ndizo very powerful, ambazo zile kuzichomoa zile unatakiwa ueleze kwanza maana ya roho ni nini au na neno ni nini. Ukishajua roho ni nini na roho ni nini, ukishajua maumbile ya roho, what is the nature of the spirit, yani spirit ni nini, zile hoja nne zote hazitakuwa ni very weak, yani huwezi kuzitumia kusema kwamba Yesu ni Mungu. Ukishajua tu what is the nature of the spirit, sababu spirit ni incorporeal, haina shape. Sasa na is very powerful, ni omnipotent. Sasa what is the spirit? Spirit, nature of spirit. Spirit imetokea wapi? Hapo ndipo utaweza kueleza zile sababu nne zilizozungumzwa kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Lakini hoja zingine hapa, Yesu Kristo alisamehe dhambi. Tunaona katika ile Luka sura ya 7 ile mstari wa 47, habari za yule mwanamke yule kahaba yule ambaye aliingia mahala ambapo Yesu alikuwa amekaribishwa na Mfarisayo, wanakula chakula pale. Kaingia mwanamke akaanza kumpangusa Yesu Kristo kwa machozi, machozi akampangusa miguu pale. Baadaye Yesu Kristo alisema umesamehewa dhambi zako. Tunasoma katika ile Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari wa 47. Yesu Kristo alimwambia yule Mfarisayo ambaye alistuka juu ya vile vitendo vinavyofanywa na yule mwanamke pale, akasema, hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marham. Kwa ajili ya hayo na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kwa hivyo Yesu alisamehe dhambi, na sehemu zingine Yesu anaonekana kusamehe dhambi. Na kuna watu wanaenda Roman Catholic kwa mafaza, nao wanaenda kuungama, wanasamehewa dhambi. Sasa sijui na wale mafadha wa Roman Catholic na wenyewe nao ni miungu, sijaelewa vizuri. Na nyie mtanisaidia, kwa sababu kama issue ni kusamehe dhambi, hata mafadha wa Roman Catholic wanasamehe dhambi. Yaani mtu anaenda pale anaungama kweli kweli. Sasa vipi na we mtu akikukosea ukasamehe, ukamsamehe, sijui naona kwa Mungu? Hapo sijaelewa vizuri, lakini tutakuja kuijadili kwa undani. Najaribu kueleza eleza tu maneno machache. Yesu Kristo atarudi duniani kuhukumu ulimwengu. Mwenye sifa ya kuhukumu nyakati za mwisho ni Mungu. Kwa hivyo kama Yesu anarudi kuhukumu ulimwengu, Yesu ni Mungu. Hizi ni very minor sana, lakini zile ndio major reasons why Jesus Christ watu wanamuita his God.
Kwa hivyo wapendwa, sababu hizi nilizozitoa hapa haziqualify hata kidogo kusema Yesu ni Mungu. Ni mbinu iliyotumiwa na shetani kujengea hoja ya kutengeneza utatu utakatifu katika imani ya Kikristo ambayo ilikuwa imeleta matatizo makubwa na nguvu ya watu walikuwa wameingia ndani. Paul alifanya kazi kubwa sana na wanafunzi wale 12. Yaani waliupindua ulimwengu wale wanafunzi wa Yesu pamoja na Paul. Walifanya kazi kubwa sana. Warumi na Wayahudi kila walipokuwa wanajitahidi kuwaua wanafunzi wa Yesu walikuwa wanazidi kuongezeka. Na ndio maana tunaongea leo hakuna mahala ambapo ndio origin, yani Ukristo hauna asili duniani. Kwa mfano Wayahudi wale imani yao ni asili yao iko pale Jerusalem kwenye hekalu pale. Kama hamna hekalu pale ndio maana wanapigania lirudi. Waislamu asili yao ni Maka pale. Ukristo asili yake ni wapi? Yaani Wakristo halisi Orthodox Christian labda ni Uturuki, kwa sababu pale kwenye pale nani pale Barnaba pamoja na nani na Paul wameanzisha mission Antiochia pale, ndipo labda tunaweza tukasema source of Christian, kwa sababu kila mahala walifukuzwa, lakini mahala walipopata nafasi pa kuanzia origin of Christianity labda tuseme ni Antiochia. Na ndio maana Orthodox Christians kwao ni Uturuki, Istanbul pale penye Hagia Sophia. Na ndio maana hawaelewani na Waislamu. Kwa nini? Urusi lazima anaitaka Hagia Sophia, sababu Urusi si ndio Orthodox Christian. Lakini Roman Catholics origin yake ni Roma. Sasa Roma Yesu hakufika kule, hata mwana, yani Roma kule sio asili ya Ukristo. Anglican ni Uingereza, Lutheran ni Ujerumani, Sabato ni Marekani, Ellen White alikuwa Marekani. Sasa what the origin of Christianity ni wapi? Yani kila mtu anakwao. Yani kila mtu hata uzunguke duniani watu wasema east west home is best. What is the home place for Christianity? Haijulikani duniani. Kwa nini? Christiani ni roho. Sasa hili ndilo tatizo la Wakristo duniani. Na mtu akitaka kuwaeleza hapa watu wengine wanakasirika, lakini huu ni ukombozi, sio ukaangamia. Hii ni mipango ya mpinga Kristo ya kupoteza huu ulimwengu wa Kikristo. Na ndio maana unaona saizi Ukristo umeivamiwa na manabii wa uongo. Hakuna wanachokizungumza, ni prosperity na kuondoa mapepo. Yaani saizi tunaona vituko makanisani.